Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nakumbuka kwenye swala la mifuko ya plastiki lilichukua muda mrefu, almost miaka 4. Nikasaini, halikutekelezwa. Makamu wa rais akazungumza, halikutekelezwa. Waziri mkuu akaenda akazungumza bungeni, halikutekelezwa. Mpaka mwishoni mwishoni hapa nilipotoa amri ya lazima ndipo likaanza kutekelezwa. Sasa usiende ukafanye hivyo wewe, kayatekeleze haya kwa sababu ndiyo yale uliyoyaapa. Bahati nzuri utajifunza mengi sana kutoka kwa mama makamu wa rais ambaye ni msimamizi mzuri. Kashirikiana naye katika kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa ajili ya nchi hii. Nimepanga in future nitakutana na wafugaji wote wa Tanzania. Nitakuja kuzungumza nao kama ambavyo tulizungumza na watu wa madini, kama ambavyo tulizungumza na watu wafanya biashara. Nataka nipange kikao in future nikutane na wafugaji wote, kwa sababu ni kweli hatuwezi tukaignore changamoto zao wanazozipata, na hasa katika kushughulikia maeneo ya kuchungia mifugo yao, kwa sababu ng'ombe tunao wengi. Mpaka sasa hivi tuna ng'ombe zaidi ya milioni 5.5. Lakini nitakaa nao niwasikilize, watoe ushauri wao ili tuweze kuwasaidia wafugaji wa Tanzania, ili kusudi swala la ufugaji liweze kuleta impact katika uchumi wetu. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwamba umelikubali hili, nenda ukatekeleze majukumu haya ambayo ni muhimu sana kwa kuzingatia sheria. Kwa upande wa Mheshimiwa Naibu Waziri Bashe, nakupongeza kwa kuchaguliwa kuwa naibu waziri wa sekta ambayo ni muhimu sana. Nimekuwa nakusikiliza sana bungeni, michango yako imekuwa ni mizuri. Unatoa analysis ya namna ya kilimo kinaweza kikaleta production, kikaleta effect katika uchumi wa nchi yetu. Analysis zile zimeniimpress na nilizipenda. Sasa zile zilikuwa za bungeni, nataka sasa ukaziweke kwenye practical. Kwa hiyo ndio maana nimekuweka Wizara ya Kilimo. Hayo yote ya theory uliokuwa ukiyazungumza bungeni na tukafurahia, sasa yakawe kwenye practical. Sasa ukaya practice kweli kweli. Na mimi nina matumaini makubwa, kwa sababu huwezi ukazungumza tu theory alafu practical ikakataa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba yale ambayo uliyafikiria, yale ambayo umeyashauri, sasa kayatekeleze.
Subscribe MCL Digital.